Wakazi wa Kereri kwenye wadi ya Kabwareng huko Aldai, kaunti ya Nandi wameanzisha mpango wa kuchangisha fedha kuwanunulia wakazi mifugo kama njia ya kupunguza wizi wa mifugo, ulevi na hata umaskini ambao ulikuwa umekithiri katika eneo hilo. Mwanahabari wetu kaunti ya Nandi, Daniel Korir, ana maelezo zaidi.
Ni wimbo wa furaha kuashiria hatua kubwa iliyopigwa na wenyeji wa Kereri kaunti ya Nandi, hapa wakisherehekea mafanikio ya hatua waliopiga kupambana na wizi wa mifugo, upishi wa pombe haramu na matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana.
Pata kuwa mambo na maovu mengi ilikuwa ikifanyika katika hii sehemu. Ya kwanza ilikuwa ni mambo ya kutengeneza pombe, illicit brews. Pili, uwizi wa ng'ombe. Tatu, ni ile uwizi ndogo ndogo ya kuiba vitu ndogo ndogo ya jamii kama ndizi na kadhalika. Tukashirikiana tukaweka mkataba ambapo wao wenyewe waliweka mkataba kwa kuandika kuwa kuanzia siku hiyo watawacha pombe mpaka siku ya leo wamewacha.
Kama njia moja kukabiliana na maovu hayo, wakazi wa Kereri waliafikiana kuwa ni sharti kila mmoja kumiliki mifugo, na ndiposa wakaanzisha mchakato wa kununulia wenyeji mifugo kama vile ng'ombe, kondoo na kuku kupitia kwa mchango wa makundi.
Ni vigumu sana kwa vijana wetu, kwa wamama na wazazi kwa sasa kununua ng'ombe wewe mwenyewe. Mimi nikaamua ni vyema tuungane na vijana kwa pamoja na wamama na wazee ili tutoe pesa kidogo kidogo tuchange ili tuhakikisha kwamba tumenunuliana ng'ombe. Sasa kwa kila mwezi kila kikundi kuna watu 12.
Sehemu hii na villages 5. Ukienda kwa kila village hakuna mtu hayuko katika kikundi.
Mimi tayari nililetewa ng'ombe mmoja baada ya kujiunga na hii chama na imeweza kuniboresha sana.
Wakazi wamesifia hatua hiyo na kusema kuwa imechangia kupunguza visa vya wizi, ulevi na hata kuboresha uchumi pamoja na usalama eneo hilo.
Hapo nyuma kulikuwa na tatizo kwamba vijana wengi kutoka eneo hii wamekuwa wakijihusisha na mambo ya dawa za kulevya, lakini wakati mradi huu ulianza kuendelezwa, sasa vijana wetu wamejiunga na sisi. Ile pesa kidogo wanapata baada ya kufanya kibarua ama kazi za hapa na pale, hizo pesa wanazieka, kisha baada ya kila mwezi wanaingiza kwa group ili waweze kununua ng'ombe. So hii mradi imetusaidia sana kwa sababu imedevelop the culture of saving.
Nikiamka asubuhi niko na kujituma. Wakati naangalia hizo kuku, najua hizi kuku zinataka nini? Chakula.
Kwa hii mwaka ikiisha nitakuwa nimepeana kondoo 240, nitakuwa nimepeana kwa hii mwaka ikiisha ng'ombe 120, na kwa hii mwaka ikiisha pia nitakuwa nimepeana kuku ambazo nitakuwa nimepeana ni 700.
Wakazi hao hata hivyo wametaka serikali ya kaunti ya Nandi kuwapa maafisa wa nyanjani ili kutoa mafunzo kwa wenyeji.
Tuko pia na shida ya wale vijana wa veterinary, madaktari wa kutibu hizi ng'ombe. Ikishikwa na kitu kama ECF tunahangaika sana, kwa sababu hapa kwa hii area yetu hatuna daktari ama veterinary wa kuweza kututibia ng'ombe zetu.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.